Vipi shoga yangu, umeelewa au?
Kwa kweli sijaelewa tena. Sasa lile somo ambalo nilifundishwa na yule mwalimu, huyo mwalimu mgeni wanamuita si nini, si Fyara si Eh, huyo huyo dada, lile somo lake kiboko, yaani kulielewa tu sidhani kwa kweli, afanya kazi kweli kweli.
Eh. Si wewe ticha Rufyambo shoga yangu. Ila shoga yangu ule mwalimu mbona anaonekana mdogo afu kaja kutufundisha?
Eh, dada, kitu kipaji, si unajua wenzetu wamesoma sana hao. Wazazi wao yawezekana walikuwa matajiri huko, wana hela wamemsomesha somesha, naye kaja kuwa mwalimu.
Lakini shoga yangu nataka nikwambie kitu.
Eh, niambie.
Ile yule ticha mwenzako nimemuelewa.
Yupi tena?
Sio ticha mgeni?
We, usiniambie huyo kaka huyo.
Ndiyo. Eh, ndo huyo huyo.
Eh, niambie itakuwaje?
Yaani ndio hivyo sasa nafikiria naanzaje kumwambia.
Umempenda hivi?
Eh, nimempenda.
Ah, we kweli kiboko. Wewe kumpenda mwalimu we. Na wanafunzi wako ulionao unataka ubebeshwe mimba saizi na mwalimu, haya kitatokea kitu gani?
Eh. Kitajulikana hapo hapo.
Wewe sema kitajulikana, ndugu yangu, mimi nakushauri tu. Ni bora toka tafuta mkaka mdogo mdogo mshuleni, hata mwanafunzi mwenzio ndugu yangu, ukadeti naye, lakini sio mwalimu.
Eh, bwana nideti na mwalimu shoga yangu.
Walimu waongo.
Wewe mwanafunzi anatanipa nini?
Haya, shauri yako wewe, sema mwanafunzi atanipa nini? Hata kikupa bagia, hela za bagia zinatosha. Walimu unawajua vizuri eh? Mwalimu anakubebesha mimba, anakutelekeza hapo mweupe. Shauri yako, mimi nakwambia, bora toka ukatafute baba baba huko mtaani huko ndugu yangu huko ambao hatalijulikani julikani.
Hamna bwana. Kwa jinsi anavyoonekana.
Hata siku ukisema una mimba ndugu yangu utaona hata aibu kusema. Haya ndo mwalimu.
Okay. Okay. When you success more, we gonna more sheep climate season. Yani, what is the issues matter? Unapozungumzia masuala ya kielimu, nimesikia yote from Scorpion King to dashboarding. Hivi ninavyoteseka kwa ajili yenu kufanya vitu vya interconnectol indisputable kwa ajili yenu, halafu mnakuja kuniletea shubestek. Sawa. Mama yangu. Mmeona nateseka. Humu kuna vitabu vya entrepreneurship. Okota, okota fimbo, okota fimbo. Sasa kabla tujafika mbali, natumia nguvu. Huu mkono unaelemea upande, wanaita gravitation force in acrobatic shoe shine. Sasa hii kesi mimi ni mkubwa, tukutane ofisini tuizungumze. A2 Magazine. Kesi ni kubwa hii.
Mwalimu, hebu ngoja kwanza.
Kesi hii it is a big issues magnetic flavor. Tukutane ofisini eh?
Mwalimu, hebu ngoja kwanza.
Mnataka kuniambia nini?
Ana shida na wewe.
Si ndio aseme, au kama hawezi kusema tukutane ofisini.
Hamna mwalimu.
Ehe.
Ila mwalimu, mimi nimekuja kukupenda.
Hey! Unasemaje? Unasema nini wewe? Yaani kunipenda sana. Mtoto hamna adabu. Nenda, toka toka toka. Toka toka. Toka! Toka. Ha! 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 Unanitaka? Mnamtongoza mwalimu. Kamtongoza mwalimu, kampa namba za simu. Asumani, Asumani. Nasemaje? Shule nyie hamna. Mnanitongoza mimi. Ah. Lakini kwa upande mwingine kama nimeabananga hivi, yani kwa sura yangu hii kama ya babu ya kuwazima mkopo wa finka, kweli nakataa bahati kama zile. Ukiangalia wanafunzi wana mpododo.
Nitalifikiria kwa mara ya pili. Lakini sije kapigwa dole la pua nkabana pumzi. Nakupenda pia.